Makofi kwa Yesu wakati anasogea. Mheshimiwa ameshuka kwenye ndege. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe, huyu mtu wa kipaji Bwana anatupa toni ya mchungaji wetu kiongozi, yaani anaigiza sauti ya mchungaji wetu kiongozi. Sasa tulitamani na baba angekuwepo, lakini ametoka kidogo, tutamhadithia basi, au ataona hata kwenye video. Si itakuwa hekima nzuri au tumsubiri? Eti kanisa tumsubiri? Aya, sawa sawa, basi usiondoke hapo hapo, tumsubiri baba akiwa anakuja. Wakati huo sisi wale ambao nimewataja WWK, akishamaliza huyu mtapanda kuhudumu. Kwa hiyo tunaomba muandae nyimbo pale kwa mtu wa music. MC namba 3.
Kiongozi ambaye una kwa hao wa kwaya ya WWK, umuone mtu wa mitambo, peleka simu yako au kifaa chako cha music. Wakati huo tunaendelea kumsubiri mchungaji. Mambo ni mazuri jamani, haleluya.
Amen.
Mambo ni mazuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mambo mengi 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 sana tunaendelea kuyaona. Mungu ametubariki vijana kupitia mwenyekiti wetu, anatulea vizuri pamoja na wazazi wetu. Tunaona jinsi ambavyo tunafanya vyema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini na viongozi wetu pia. Kwa wazazi tunaomba muendelee kututia moyo. Kuna namna tunakuwa na mikesha mikesha, tunaomba muendelee kututia moyo lakini kutupa ruhusa pia. Haleluya.
Amen.
Basi makofi mengine tena, haleluya.
Amen. Makofi tena mazuri. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kabla sijaenda kuhubiri, nazo salamu zangu. Nilisafiri kimajukumu, nilikuwa pale CDC Dodoma. Tulikuwa na mkutano mkuu wa halmashauri ya baraza la waangalizi. Tunamshukuru Mungu ni mwema sana, tumemaliza mkutano vizuri. Lakini pia sio tu kumaliza mkutano vizuri, sio tu kumaliza mkutano vizuri. Unajua kikawaida matukio kama haya ndio huwa yanadhihirisha kanisa kama liko salama au limefanya nini, au limekufa, au limekufa, au limekufa. Lakini atukuzwe Yesu, kanisa lenu liko salama sana, liko salama sana, liko salama sana. Usipige makofi sasa, usipige makofi sasa. Liko salama sana, liko salama sana. Na kuna wakati mwingine nataka niwaambie nyinyi washirika, mnajifanaga kama mnakuwa kama mna vichwa vigumu hivi. Nataka niwaambie muelewe, naposema kanisa lenu liko salama namaanisha kweli. Kuna makanisa mengine wanafanya mikutano, unakuta maskari wameshika mitutu, lakini sisi tumemaliza salama, tumemaliza salama. Habari njema, kanisa lenu liko salama sana, liko salama sana. Sasa wakati huu nataka nitoe shukrani zangu ili niende nikahubiri. Maana baada ya ibada tuna mkutano mkuu wa halmashauri na mashemasi, mjiandae vile vile. Kipekee ninamshukuru Mungu, nalishukuru kanisa, nawashukuru wazee wangu wa kanisa, nawashukuru na wachungaji wangu na kanisa kwa ujumla mliokuwa mnaniombea. Nimesafiri salama na nimerudi salama. Amina watoto wa Bwana. Amina. Basi nataka nikahubiri dakika chache hizi. Nataka nikahubiri dakika chache hizi. Nataka nikahubiri. Wapendwa, ujumbe wangu wa somo siku ya leo nimeupa kichwa cha somo kinachosema aina mbili za watu waliobarikiwa na Mungu. Aina mbili za watu waliobarikiwa na Mungu. Aina mbili za watu waliobarikiwa na Mungu. Na hapa ninaposema aina mbili za watu waliobarikiwa na Mungu, nataka nitofautishe makundi mawili kwa wakati huu mmoja. Wakati mmoja. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza.
Ni wale wamebarikiwa na Mungu, lakini baraka zimefanya nini? Zimewalevi. Zimewalevi. Baraka zimewazuzua. Zimewazuzua. Baraka zimewazuzua. Watu kama kina Mfalme Uzia. Mnaelewa kuwa Mfalme Uzia alilewa madaraka katika mahali mpaka anaingilia mamlaka ya kikuhani. Mnalijua hilo? Mnauliza, mnalielewa hilo? Huyu sasa sio ilikuwa kitu cha kawaida bwana. Leo baraka. Leo baraka. Leo baraka. Mimi uzuri nataka niwaambie kama kuna watu mahiri hata kama wabarikiwe vipi hawajawahi waza kulewa baraka, ni mimi baba yenu. Mimi baba yenu. Na uzuri ni kwamba mama yenu si ndio mama? Mimi hawezi ukanikuta nimelala nawaza gari. Hawezi. Hawezi. I don't know, hawezi. Hawezi. Sijawahi fikiria kitu cha namna hiyo. Mimi naweza nikalala na nikaamka nikasahau kama nina gari nakuja kanisani, nikasahau kabisa. Nikasahau kabisa. Mwambie mwenzako kama leo wewe unaweza. Wewe unaweza. Unaweza. Wengine walikuja Gosheni wamechakaa. Bwana amewabariki. Leo wamesahau wapi wametoka. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Miongoni mwa watu ambao walibarikiwa na Mungu wa kulewa baraka wao kama Yakobo. Yakobo anasemaje? Anasema nakumbuka nilipita katika mto, nilikuwa na fimbo tu, lakini leo Bwana amenibariki. Bwana amenibariki. Unaweza kuongea maneno ya namna hiyo? Unaweza kuongea maneno ya namna hiyo? Unaweza kuongea maneno ya namna hiyo? Unajua kuna neno, wacha tu niliseme. Neno lilikuwa limenijia tu automatically. Limekuwa likinisumbua. Kwa Kiingereza wanaitwa matikli pa. Shaka nini na gani? Na gani? Mnisaidie matikli pa. Matikli pa hivyo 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 hivyo. Hivyo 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 matikli. Hivyo hivyo unaelewa. Unaelewa. Lakini nataka niwaambie na muelewe. Sasa hivi theolojia inaonyesha watu ambao wanaonekana wamelewa baraka ni watu ambao wameokoka hapo kanisani. Leo kanisani tuna waombaji ambao ni duni, ni duni, ni duni. Matajiri wamekimbia kanisani. Wamekimbia kanisani. Nataka nilijenge kanisa kwenye misingi ambayo hata kama litabarikiwa linamheshimu na Mungu na mali zao. Come on. Nataka nijenge Goshen. Nataka nijenge. Mimi nilishamwambia askofu wangu, nikamwambia utapata shida kwenye section zingine, sio hapa. Sio hapa. Sio hapa. Utasumbuka kwingine, lakini sio kwangu. Sio kwangu. Kuna mtu ananielewa? Sio kwangu. Utasumbuka huko, lakini hapa sio kwangu. Nimelijenga kanisa vizuri sana. Nimelijenga kanisa vizuri sana. Na hapa tena nataka niongee kitu kimoja, na wakati namalizia nataka nitaenda kuimba wimbo unaosema baraka za Bwana zipo ukizitaka. Nataka nimalizie kitu kimoja hapa. Unajua tunapozungumzia aina mbili za watu waliobarikiwa, hatumaanishi msivae mpendeze, hatumaanishi. Hatumaanishi. Mimi kuna kijana wangu namuelewaga hapa Kenya, akitupia utadhani kama wazimu. Kama umuone hivi piga makofi basi. Piga makofi. Akitupia utadhani kama mbunge. Wagogo na kuvaa siku hapo. Anachukua mapigo ya mjomba wake Nyambuya na. Akivaa utadhani, hapo kama muelewi ni mlinzi tu hapa tumemwajiri sisi. Na nilikuwa namwambia kijana wangu nikasema wewe makini, mabinti waachelewe kuanza kukufuatilia. Waachelewe kuanza kukusumbua.
Basi wakati huu nataka nikaimbe nyimbo wakati nahitimisha. Naomba ni Ebron uko wapi? Weke wimbo unaosema baraka za Bwana zipo ukizitaka. Unaweza ukasimama tukaimba wote.
Baraka za Bwana zipo ukizitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo. Oh, miujiza, miujiza Bwana ipo ukitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo. Baraka, baraka za Bwana zipo ukizitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo. Miujiza yake, miujiza Bwana ipo ukitaka.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mungu mwaminifu hasemi uongo. Baraka za mali, baraka za ndoa, baraka za elimu, baraka za kazi, baraka za cheo.
Amen. Unaweza kumwongezea makofi. Haleluya. Amen, amen. Mungu akubariki sana sana mtumishi wa Mungu, umefanya vizuri kwa asilimia nyingi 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 sana. Baba, kumbe kuna watu wanakuweza bwana. Yaani Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Una soda yangu, baada ya hapa nitakupatia soda yangu. Mungu akubariki mno.
Amen.
Amina. Basi.